So we knew from the beginning that we will have a tough game because the last week KMC were in very good shape. And as you know, I took a risk because I played with no one of these players were playing the last game. So regarding that, it was also to prepare the game of next Sunday. But obviously, the most important was to take 3 points. A lot of people were surprised regarding the lineup, but as I told you, I trust all my players. So that's why you saw a totally new team. And I think we made good job during 45 minutes, maybe 55 minutes. And after, physically, we had some problems. And I knew we will face these problems because all these players didn't play a lot the last weeks. So physically, they don't have 90 minutes in the legs. So for sure, we try to keep the 2-0, but when they scored this goal, we were in trouble in the last minutes. And finally, we can say that we are a little bit lucky to preserve this victory. But regarding all the game, I think it's totally deserved. I would like from you guys, all the journalists, the reporters, to talk about the game of Sunday, because I would like Sunday to have a full stadium. Okay, so I think it's important that you inform everyone that we need the support of the fans, because I would like to play in front of 60,000 people.
Mchezo ulikuwa vizuri kwa pande zote timu mbili. Kuna dakika ambayo Simba ilitawala, walikuwa walijiorganize vizuri kuliko sisi, na katika kipindi chao walipata goli mbili. Sisi wakati na sisi tulimiliki, tulipata nafasi ya kumaliza, tukapata goli moja. Ikaisha hivyo, mliona hata last minute, the last chance, nadhani hata refa amemaliza mpira, tulikuwa katika 18 tulijaribu kufika. Nadhani ni matokeo ya mpira, ila ka experience kidogo kwa vijana wangu, kwa sababu kwa kikosi niko nayo wengi ndio msimu wao wa kwanza ligi kuu. Wengi ni vijana ambao wako wanapanda picha ya kipi wanataka kufika heko. Nadhani kwa ujumla na washukuru na wapongeza, nikiwapa na nadhani waendelee kupambana, kuendelea kujifunza, kwa sababu maisha ya mpira ni haya. Nina imani kuwa huko mbele wakiendelea kwa nidhamu ambayo wanayo watafika mbali, itakuwa ni faida ya nchi na wao binafsi.